Topic namba 32, uhusiano kati ya Pioneers na Pi Core Team. Natumaini ujumbe huu umewafikia mkiwa na hali nzuri. Nimefurahishwa sana kuona maendeleo makubwa katika makundi mbalimbali na rekodi za blockchain. Hii inaashiria kuwa jamii yetu ya GCV imefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana Pioneers wote ambao wamechangia mafanikio haya ya kihistoria. Leo ningependa kuzungumzia tena uhusiano kati ya Pi Core Team na Pioneers, kwani nimegundua kuwa Pioneers wengi hawana uelewa wa kina kuhusu uhusiano huu. Kama haujui uhusiano wetu, unaweza kujikuta umekwama na mara kwa mara ukilalamika au kusikitika. Ningependa kutumia mlinganisho ili kukusaidia kuelewa dhana hii, kwani nimegundua kuwa kutumia maneno ya kitaalamu kunaweza kuwa kugumu kwa watu wengine kuelewa. Ingawa mfano huu unaweza usihusiane kabisa na uhusiano kati ya Pi Core Team na Pioneers, ni rahisi sana kueleweka. Katika mfano huu, Pi Core Team inawakilisha mke mzuri na Pioneers kama jamii nzima wanawakilisha mume. Pi Open Mainnet inawakilisha mtoto ambaye anakaribia kuzaliwa. Mume mara nyingi hayuko nyumbani na mke wake kwa sababu anafikiri kuwa mke wake ni mwerevu, mzuri na ana afya njema, hivyo anadhani mke wake anaweza kujifungua mtoto mwenyewe. Kwa hiyo, yeye mara zote humsifu mke wake hadharani, lakini baada ya miaka 5 bado hajafanikiwa kumpatia mtoto, hivyo anahisi huzuni au hata kuwa na wasiwasi. Anamlalamikia mke wake kwa kutomzalia mtoto, ingawa yeye mwenyewe hajakuwa akitimiza wajibu wake wa kiume kwa kutoenda kulala nyumbani na mke wake. Wote mume na mke wana majukumu kwa kuzaliwa kwa mtoto, lakini mume hajafanya sehemu yake wakati anazidi kulalamika. Haijalishi uzuri na nguvu za mke, anahitaji mume wake kushirikiana naye kufanikisha lengo lao la pamoja. Pioneers wengi wanaamini kwamba Pi Core Team ni yenye thamani, lakini wanasahau kuwa ushirikiano wao unahitajika kwa Open Mainnet. Je, Pi Core Team inahitaji ushirikiano wa Pioneers kwa njia gani? Bei salama ya makubaliano ya Pi na utiifu ndio Pi Core Team inahitaji. Pi Core Team inawajibika kwa teknolojia ya hali ya juu na miundombinu. Pioneers wanawajibika kwa bei ya makubaliano. Ikiwa hakuna bei ya makubaliano, Open Mainnet haitakuja. Ninatumai Pioneers wote wataelewa umuhimu wa kuanzisha bei ya makubaliano. Bila bei thabiti ya makubaliano, mfumo wa ekolojia hauwezi kukua na kukomaa, na inakuwa rahisi kushambuliwa na wanyonyaji wa soko la ubadilishanaji, yani exchange market. Hii ni hoja muhimu ya kuzingatia. Ikiwa hakuna bei ya makubaliano, mfumo wa ekolojia utakwama na hatimaye kufa. Zaidi ya hayo, kutokuwa na uhakika wa bei kutawakatisha tamaa wawekezaji wa kweli na biashara kushiriki, kwani hawawezi kumudu hatari ya mabadiliko makubwa na ya ghafla ya bei. Kwa hivyo, bei ya makubaliano ni muhimu kwa kujenga mfumo wa ekolojia thabiti na unaoaminika ambao unaweza kuvutia wawekezaji na kuwezesha ukuaji endelevu. Ukielewa uhusiano ulioelezewa hapo juu, unapaswa kuelewa yafuatayo. Kwa nini bado umekwama na KYC na migration bado? Hii ni kwa sababu ya hatari kubwa ya ukiukaji wa sera katika eneo lako na au bei ya chini ya barter trade. Kwa nini hakuna mass KYC na migration? Hii ni kwa sababu ya hatari kubwa ya kushindwa pale ambapo hakuna bei ya makubaliano. Kwa nini mfumo wa ekolojia haujaendelea vizuri hadi sasa? Hii ni kwa sababu hakuna bei ya makubaliano, na wengi wa pioneers au wafanyabiashara wanaangalia faida za haraka na wanaweka akiba ya Pi, ambayo ni tishio kwa Open Mainnet ya Pi. Ni muhimu kuelewa uhusiano huu na kuzingatia sera zote wakati unafanya kazi kwa bidii kuunganisha bei na GCV ya dola 314,159. Hili ni jukumu la Pioneer. Jukumu lako si tu kuchimba Pi au kumaliza orodha yako ya mainnet au kuthibitisha. Inakwenda mbali zaidi ya hapo. Pioneers wengi wanapoweza kufanya hivi, Pi Core Team itaharakisha KYC zote na uhamiaji. Wao ndio wanaotaka Open Mainnet ifanikiwe haraka iwezekanavyo. Lakini wanaweza kufanya hivyo tu kulingana na tabia za Pioneers ili kuepusha hatari ya kushindwa. Pioneers, tuzingatie elimu ya umma na barter kwa GCV. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudhei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.